Hello, habari. Naitwa Dennis Magessa na hii ni YouTube channel yangu. Okay, kama hujasubscribe bado tafadhali unaweza ukasubscribe, unaweza ukalike, unaweza ukacomment, unaweza ukashare. Bila kupoteza muda leo nataka tuongelee nafasi za kazi nchini UK. Of course nataka ujue jambo moja, kuna nafasi za kazi zaidi ya 55,000 nchini UK kwa ajili ya watu ambao overseas, watu wa mataifa mengine kufanya kazi nchini UK. Sijui kama unalijua hili. Okay, kama wewe ni mmoja wapo ambaye unatamani kufanya kazi nchi za nje abroad, nafikiri ni nafasi yako, kwa hiyo usitoke. Okay, welcome back. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ziko nafasi 55,000 za kazi nchini UK ambazo ni kwa ajili ya watu wa mataifa mengine kwenda kufanya hizo kazi. Okay. Nafasi za kazi ni za mashambani, farm work. Okay. Kwa hiyo kama nilivyosema ziko nafasi za kazi zaidi ya 55,000 nchini UK na kazi hizi ni season work, yani kazi ambazo za msimu, okay. Hasa wamelenga wakati wa mavuno, harvesting time. Kwa hiyo kazi hizi wanahitajika watu kwa ajili ya mavuno, na Uingereza ni watu wanalimalima sana maua, mboga, matunda. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kazi zipi. Of course sisi tumekaa sana kwenye kilimo nchi zetu hizi za Afrika, kwa hiyo nafikiri unanielewa vizuri nikisema kazi za vilimo, lakini hasa wame target wakati wa mavuno. Kwa hiyo kuna kama kuchuma matunda, kuchuma mboga, kuchuma maua. Kwa hiyo hizo ndo aina za kazi ambazo of course zitakuwa zinapatikana nchini UK. Yes, unatakiwa ujue hili kwamba kila mwaka UK wakiwa na mavuno huwa wanaajiri watendakazi ambao watasaidia kwa ajili ya kuvuna hizo particular vitu ambavyo wamepanda au wamelima. Okay? Kwa hiyo ni wewe tu ambaye hujui, lakini kila mwaka huwa wanaajiri watu. Kipindi cha zamani walikuwa wanaajiri watu wa umoja wao wa Ulaya EU, lakini for the time being kwa sababu UK wamejitoa katika hizo EU, kwa hiyo imekuwa ngumu kwa hizi nchi ambazo za Ulaya zilikuwa kwenye umoja wa EU kupata nafasi za kwenda kufanya kazi huko. Imekuwa kidogo kuna changamoto wanavyotaka kufanya applications za kwenda kufanya kazi hivyo. Kwa hiyo sasa hivi UK inaangalia sana overseas, inaangalia sana mataifa mengine, na actual Africa huwa inakuwa considered sana kwa sababu ni watu ambao wana kipato cha chini, ni nchi ambazo zinasemekana kama kuna umaskini. Kwa hiyo actual huwa watu kama hao wanapewa vipaumbele na nafasi pia za kufanya kazi, kwa sababu pia wanaonekana ni watu ambao wako energetic, wana energy ya kufanya kazi, wana nguvu ya kufanya kazi, na wakipewa kazi wanafanya. Na actual hasa kazi hizi kama za mashambani, watu kama wa Afrika nafikiri wako vizuri na wanaperform vizuri sana kwenye kazi za mashamba. Kwa hiyo kuna fursa nyingi, kuna nafasi nyingi za kazi. Fursa hizi ziko muda mrefu, almost kila mwaka huwa wanaajiri hawa watu. Okay, yeah. Kama mwaka jana kulikuwa na nafasi za kazi 45,000 kwa ajili ya kwenda kufanya kazi UK, hizo farm work, season work. But kwa bahati mbaya unfortunately zilitolewa nafasi 35,000 kwa sababu kulikuwa na changamoto. Labda unatakiwa kujua ni hivi, huwa kuna mashirika ambayo yanapewa nafasi ya kuajiri watu kwa ajili ya hizo kazi. Kwa hiyo mashirika haya yanakuwa registered, yamesajiliwa kisheria, ambayo yanaweza kuchukua watu kutoka mataifa mengine wakawadhamini visa na kila kitu mpaka wanapofika UK. So kwa mwaka jana zilikuwa nafasi 45 lakini zikaingia 35. Kwa nini? Kwa sababu moja ya shirika ambalo lilipewa nafasi 10,000 za kutafuta watendakazi au wafanyakazi lilikuwa linafanya kinyume. Of course shirika hili lilikuwa linalipisha watu pesa, kiasi cha pesa kwamba walipe kama gharama au kama fee, ada ya wao kufika kule kufanya kazi, which ambayo ilikuwa ni kinyume na utaratibu wa UK, Uingereza, ambayo ilikuwa ni kinyume na utaratibu wa Uingereza.
Kawaida nafasi hizi huwa kwa hiyo watu wao walifungiwa kibali cha kusafirisha watu, kwa hizo nafasi 10,000 ambazo walipewa zikawa zimeisha hivyo, ndo zimepotea. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya application hawakufanikiwa kwenda. Kwa hiyo kwenye hizo 45,000 walivyotoa watu 10,000, actually wakabaki watu 35,000 ambao ndo walifanikiwa kwenda kufanya kazi UK. Kwa hiyo nafikiri unaweza kanielewa zaidi hapo. Kwa hiyo safari hii waziri mkuu wa UK ametangaza nafasi, kuongeza nafasi zaidi 10,000 zingine zaidi. Kwa kawaida huwa zinakuwa nafasi 45,000. Mwaka jana ilitokea changamoto hiyo, ndio maana zikawa 35 kwa sababu ya hiyo kampuni moja kwenda kinyume. Lakini sasa hivi nikuhakikishie tu na tamko la waziri mkuu, kampuni zote zilizokuwa zinasafirisha watu zitafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Hakuna kampuni ambayo itatoza watu hela kwa design ambao walikuwa wanafanya. Na nafasi hizo zilikuwa ni 45,000 za kwenda watu 45,000 za watu ambao wanatakiwa kwenda kufanya kazi UK, hizo za mashamba. Lakini waziri mkuu ametangaza rasmi kwamba na hii ni currently kabisa, ametangaza hivi karibuni kwamba wameongeza nafasi 10,000 zaidi kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu mavuno nafikiri yamekuwa mengi ya kutosha, gharama pia za nani zimepanda, za kilimo. Kwa hiyo kuna vitu vingi wana expect wao, ndio maana wamefanya hivyo. Kwa hiyo kutoka 45,000, maana yake kuna zaidi ya 55,000 wafanyakazi ambao wanahitajika, na hao wanakuwa wanafanyiwa kama nimekuambia full visa sponsorship, wanafanyiwa udhamini wa visa na kila kitu ili kufika kule kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo unatakiwa kuzingatia hili sana. Lakini mambo ya msingi ya muhimu kabla hatujaendelea kusema, napenda comment hapo chini niambie una passport, kwa sababu jambo hili lazima uwe na passport. Ni muhimu sana kuwa na passport yako mapema. Nilisema pia nitakuja kukusaidia kukuonyesha namna ya kupata passport. Unaweza ukafanya application online ukapata passport yako. Kwa kama uko serious actually unataka kwenda na mimi, hakikisha una passport ya kusafiria, kwa sababu pengine ukapata nafasi hii mapema zaidi alafu ikawa ngumu kwako kufanikiwa kwa sababu huna passport na watu hawasubiri mtu. Yani once nafasi imepotea, imepotea. Na hichi ninachoongelea sasa hivi, hizi season work kwa ajili ya mashambani, ni hivi karibuni. Hili ni angalizo tu. Wewe ambaye unaangalia na uko interested, unatamani kufanya kazi kwenye hiki ninachozungumza, hizi kazi ni karibuni. Season ya mavuno inakaribia Uingereza. Nitakuja kukuambia season ziko vipi za Uingereza. Kwa hiyo zinakaribia very soon, na nafasi hizi za kazi huchukui muda mrefu. Unaomba kazi ukiwa umekubalika, ukiwa confirmed, unaingia kazini au wanakufanyia everything within hata 2 weeks, kila kitu kinakuwa kiko complete, unaingia kazini. Hakuna haja ya kuhangaika na visa, hakuna haja ya kuhangaika na nini, kwa sababu hii iko full funded na government. Okay, hii ni government pure UK government. Hii ni serikali ya Uingereza ndio wanasimamia hili agizo na hii mchakato mzima. Kwa hiyo actual sio masuala ya kwenda kuomba visa, kuhangaika, si kufanya nini. Hawa ni watu ambao wakikupitisha tu kwenye hiyo kazi, yani within 2 weeks umeshapata visa, umeshapata tiketi ya nauli nini, everything, then you are going. Na wanaruhusu hata kwenda 2 weeks before, kabla ya kazi, kama unataka kuwahi ukaspend ukaone maisha yako vipi huko UK na nini, inaruhusiwa. Kwa hiyo nakukumbusha tu ni kazi ambayo iko mapema sana. Kama hujapata passport yako, hakikisha una comment chini hapo, niambie mimi sijapata passport bado. Yani hakikisha umecomment chini, umeniambia sijapata passport bado. Nataka kujua kama tupo ambao hatujapata passport, then nifanye hii video ambayo itakusaidia wewe ambaye hauna passport tuweze kupata passport yako kwa ajili ya, nataka uwe standby once unapata hii kazi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo make sure una passport yako.